Bana, hujambo mpenzi mtazamaji wa Beyond Vision TV, na kwa siku ya leo nakuletea mtu ambaye anatufanya kila siku tunazidi kuenjoy na sanaa ya watoto wadogo ambao wanacheza mipira, na tunazidi kuangalia vipaji ili kuweza kujua kile ambacho watoto wetu wanazidi kukifanya. Huyu hapa ni mzee Karimu ambaye anatufanya tuweze kuangalia vipaji hivyo, na kwa siku ya leo nakusogezea yeye ili uweze kujua kile ambacho kinachozidi kujiri kwenye Beyond Vision TV. Natumaini umeweza kuona mechi za awali za daraja la sita ambazo tumeweza kusimamisha, na tunataka kujua program inaendeleaje kwa siku ya leo. Jambo baba, naendeleaje?
Jambo, nashukuru Mwenyezi Mungu, salama upo.
Salama upo kabisa? Okay, kuna mechi ambazo tumeweza kushuti za daraja la sita na mpaka kufika sasa tumeweza kufikia kiwango hatuoni zile mechi. Labda kuna program gani ambayo unaitoa?
Okay, asante sana. Kwanza nikusahishe kidogo, maana hii sio daraja, hii ni academy.
Ya academy ya
Kwa hiyo si nani kwamba ni daraja la sita, ni academy moja ya mafunzo au ukuzaji wa vipaji kwa watoto.
sio daraja la sita, ni academy. Aha.
Okay, nafikiri ratiba ipo kwamba mzunguko wa makundi umeisha, na baada ya mzunguko wa makundi kumalizika, huwa anatoa wiki moja ya mapumziko ya watoto kwa kujiandaa kwa mtoano, na sasa hivi tumeshafikia siku ya 4. Kesho najua tutaeneza siku ya 5 ya mapumziko ya watoto kwa maandalizi ya mtoano. Jumapili tunaanza ratiba ya mtoano, ndio
Okay. Nafikiri unasikiliza program ambayo inatolewa na mwalimu mwenyewe ambaye anasimamia mambo kama hayo. Kwa hiyo tunategemea siku ya ngapi ambayo mechi zitaanza?
yaani Jumapili ya kesho kutwa,
Jumapili ya kesho kutwa.
mechi zinaanza.
Okay. Watu wajue hii ni tuseme ligi ya ngapi academy ya sita inashiriki?
Hii ni ambao tunacheza sasa hivi ni academy ya 5 sasa kwa watoto wale wadogo.
Academy ya tano. Okay. Na vipi mtazamo wako kulingana na academy hii ya daraja academy ya hatua ya sita, labda ipo kwenye mtazamo gani?
Kimtazamo wangu mimi nafikiri kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia naendelea kuona vipaji vya watoto vinaendelea kuonekana. Na pia nasaidia pia watoto kutokuzurura ovyo, kuhangaika. Hili ni jambo jema sana kwa jamii yetu, kwa sababu inawapa fursa watoto kujuana, kufahamiana, kuwa na ukaribu na pia kujifunza moja mbili tatu kulingana na sheria za mpira, kwa sababu wanasema mafunzo huyo yanaanzia kwenye utoto, anapokomaa anakomaa na yale mafunzo. Ndio ndo muono wangu mimi ninapoona kwenye ligi ya academy.
Okay. Na tumpatie mwalimu neno la mwisho kupeleka kwa wazazi ambao wamewaagiza watoto wao au wameachia watoto wao waweze kushiriki mashindano haya. Je, unawaambia wazazi neno gani kwa watoto wao?
Kikubwa zaidi niseme kwamba kwanza nawashukuru wazazi, maana mtoto anapotoka nyumbani anamkubalia kuja kushiriki na wenzie kwenye swala la michezo. Ni jambo la kushukuru kwanza wazazi, lakini pia nende nikazie wazazi tujaribu kuwa karibu na watoto wetu, yani tuwaangalie vipaji watoto walionacho ili tujaribu kuwasaidia kwa moja mbili tatu, maana kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika hapa. Kuna viatu haya, kuna haya masuala ya jezi wanaovalia watoto, kuna soksi. Kwa hiyo mzazi anapoona kwamba mwanangu anajifunza kipaji fulani, basi awe karibu naye kwa kumsapoti, kwa kumwezesha aendelee na kipaji chake. Lakini pia nende tu niwape fursa wazazi tukaribie kuja kuona watoto, maana watoto wao ndio wanacheza, watoto wetu ndio wanacheza. Kwa hiyo unaposikia mtoto ameenda kucheza angalau na timu yake ambayo inatoka mkijiji, tujaribu kuja kuangalia watoto wetu wanachezaje, ili tupate kuwahamasisha na kuendeleza kuwakuza katika vipaji, katika mambo kadha na kadha, kwa mazungumzo ya familia.
Okay.
Ndio.
E bana, mpenzi mtazamaji wa Beyond Vision TV, mi hapa ni Jaro Brand, the camera, mtu safi kabisa, my favorite people, ambaye anatufanya mpaka time hapa tunaonekana na kusogezea kile ambacho ulikuwa unajiulizia kwamba academy labda tumefikia kwenye hatua gani, ni tunaingia kwenye hatua ya mtuano na mechi hizo hapo zinaanza siku ya Jumapili. Kwa tunakuombeni wewe mtazamaji pamoja na watu wenye mapenzi mema pamoja na wanafamilia, tuje tuangalie vipaji vya watoto wetu na kuacha kwa siku ya leo. Asante.